Be accompanying the speaker back to Nairobi. Senator Chemitei, karibu.
Okay, asante sana familia ya mama wetu akiongozwa na seneta wetu wa Uasin Gishu, Mheshimiwa Mandago, spika wetu wa bunge la seneti, viongozi waliye hapa, members of parliament and members of senate, MCAs, ma PSS waliye hapa, directors, kanisa letu andalizi na wananchi wote wa Uasin Gishu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, pia na mimi kwa majina naitwa Kiprono Cheburet Chemitei, mimi ni senator kule Baringo. Nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu jamii yote ya Baringo kwa niaba ya watu wa Baringo. Mimi nimekuja kutoa pole na kufariji familia na kusindikiza mama wetu ambaye tunamuenzi. Leo tukizungumza hapa tuko na ushahidi kwamba mama alikuwa mcha Mungu, mama alikuwa mtu mzuri, kwa sababu kutuzalia mtoto ambaye ameweza kuhudumikia taifa hili mpaka amekuwa gavana, amekuwa seneta. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama viongozi, kama colleagues ya Mheshimiwa Mandago tumekuja hapa ili tuweze kushikana mikono, kuwafariji na kuambia pole zetu. Mimi nimetoka kule Baringo, sisi kaunti ya Baringo na kaunti ya Uasin Gishu, sisi ni watu majirani, sisi ni watu marafiki, sisi ni jamii moja. Kwa hivyo wakati nimekuja, nimeweza kuleta pole ya jamii yote ya Baringo pamoja na viongozi ambao hawakuweza kujiunga na sisi siku ya leo. Nimepigiwa simu na Mheshimiwa William Kamket, mjumbe wa kule Tiaty, ameniambia niwasilishe pole zangu kwa jamii na familia ya Mheshimiwa Mandago. Vile vile nimetumwa na Mheshimiwa Charles Kamuren, mjumbe kutoka kule Baringo South, ameniambia niwasilishe pole na rambirambi zangu kwa mheshimiwa familia ya Jackson Mandago. Vile vile mjumbe Kiborek kule Mogotio amenituma na pole zangu niweze kuwaletea familia. Kwa hivyo mimi yangu hayatakuwa mengi, mimi tu nimekuja kufariji na kusema pole. Sisi kama viongozi, kama jamii, tuweze kuungana na kuombea taifa letu, tuweze kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, tuweze kuombea serikali yetu ili tuendeleze Kenya yetu isonge mbele. Mimi tu ningeweza kuwahimiza kama vile spika wetu wa National Assembly amesema, mimi ni seneta ambaye nimechaguliwa hivi majuzi, na mimi ni seneta kijana, mimi ni seneta umri mdogo. Sasa nawaomba vijana wote wa hapa Uasin Gishu na Kenya mzima muweze kujiandikisha kama wapiga kura, kwa sababu juzi mimi wakati nilitoka kampeni, vijana walikuwa wengi sana wanapiga mdomo wakati wa kampeni, lakini ikifika ni watu kutoka umri wa 35 kwamba niweze kuwapatia nafasi wale maseneta ambao tumeandamana na wao. So Mheshimiwa Mundigi, ni wakati wako ukuje utoe pole zako ili uweze kumkaribisha spika wetu atoe pole zake. Poleni sana familia na jamii mzima ya Uasin Gishu. Asante sana, Mungu awabariki.